Unaona nini ndani yako? Ukiona wewe ni wa kuvaa mitumba, utavaa mitumba siku zote. Sikatai, mitumba ni nguo, hata mimi nimezivaa sana, lakini kuna mentality Mungu amenibadilishia. Akaniambia if you walk by faith, unatakiwa uanze kutembea mtembeo wa kimungu. Sisi ni wana wa Mungu. Biblia inaniambia kama tu wana tu warithi wa ahadi za Mungu. Kama ahadi za Mungu ni sisi kufurahia uzima hapa duniani, kufurahia utoshelevu hapa duniani na kisha uzima wa milele. Sikia, mbinguni Yesu alisema naenda kuandaa makao, tena ni mazuri. Tunatakiwa tuanze kupractice kuishi makao ya mbinguni hapa duniani. Na mtu anasema sasa Lydia umeshift kwenye injili za prosperity. Mungu anataka uishi maisha ya kumpendeza, maisha ya kufurahia, kwa sababu shetani alitunyang'anya maisha pale Edeni Adamu alipoanguka, lakini Mungu akasema no, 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 ninawarejeshea maisha yale ambayo shetani aliwanyang'anya, ninayarejesha kwa kumleta Yesu. Na ndio maana Paulo kuna mahali anathubutu kusema ya kwamba Kristo kwa kuangikwa kwake pale msalabani alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri, alifanyika kuwa laana ili sisi tuwe baraka. Unaona nini? Anamwambia panua mahali pa hema yako, utaenea kaskazini, utaenea kusini, utaenea mashariki.